Bye.
Bye. Oya Jafari. Ah. Nieleze.
Familia?
Familia.
Niambie ndugu yangu.
Mimi nikasema huyu mtu yuko wapi? Kwa sababu ninapita kote kuita huko Jafari, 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 Jafari. Ndio nimekutana na Mama Salumu huyo, ndio amenielekeza. Ah, Jafari mbona sisi tumemtazama hapa anakwenda huko anapita kukwangua vocha kwenye simu anaweka. Ndio ninashangaa ninakukuta huko huko familia.
Eh, ni kweli.
Sasa mwanangu, hapa kuna kinachokaendelea. Yaani ilikuwa juzi kushinda jana. Nilikuwa mimi na Sandra. Tunakwenda kule kwa kina mama nani kule kwenye shamba la miogo kule. Ehe, sasa tukaenda tukafika kwenye shamba fulani la miogo na mbaazi pale. Pale Jafari huwezi kuamini kilichokakiona. Tumemkuta pale bwana huyu nani huyu aliyekavimba vimbaga humu nani Kilisi.
Ya binamu yangu yule.
Elo ndio nani jomba yenu yule. Tumemkuta Kilisi pale amesimama na Maria. Sasa kutamaki hivi amati tunaona ndo yule nani yule nani Kilisi anampa mdomo Maria mwanamchumu busu. Wanachumwana pale busu anakula mate. Mimi na Sandra tukashitaki kwanza kutazama. Kaka huwezi kuamini. Yaani kilicho kajitokeza hata Idi Amin mwenyewe asingeamini.
Omari, uko serious na hili?
Jamani, hujamuona mtu kapita hapa sasa hivi?
Nani?
Mbona bado ndugu yangu? Kwa hiyo sisi tunavyokuuliza maswali, basi tujibu kama binadamu zetu. Demu wetu si demu wetu, mimi kaa chizi. Demu wangu kapita hapa. Yaani yule ni shemeji yako pisikali.
Baba, wewe unajielewa kweli?
Nini?
Wewe si demu mimi yule.
Demu wewe kivipi? Acha shobo.
Mimi
Acha shobo. Namaanisha hivi, tunamuulizia mtoto mmoja pisikali, mtoto ana unywele fulani hivi wa singa singa, amevaa nguo fulani Za njano, mtoto mweupe.
ya njano. Hakuna kachini fulani amepitiliza huko.
Na yule mtoto kwa taarifa yako haendi chooni.
Yule haendi.
Bana anaitwa nani?
Eh? Yule anaitwa Rashford.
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 Hapa polo.
Amina anaitwa.
Hamueleweki ndio. Hata jina mlijui.
Saidi, Saidi, kumbe la kiume. Ah, Mariamu ya, nilikuwa nimesahau sijala.
Of course.
Yeah, anaitwa Mariamu.
Of course.
Ya shemeji yako yule anaitwa Mariam Queen.
Mariam Queen.
Yeah.
Diamond alikuwa anamtaka wewe, tulimkataza kwenda.
Acha shobo, acha shobo. Usizidishe vitu vya uongo.
Shobo za nini?
Hivi anaitwa Mariamu.
Okay, basi endeleeni kumtafuta kwa sababu sijamuona mtu.
Oya. Oya. Hapo tunaanza kusearch huko. Huyu
Fanyaje?
Twende.
Ya.
Twende huko. Hebu ingiza kwa kichwa hapo. Hapo. Sana nyoka.
Oya.
Kaka nyoka huko.
Mimi mwanangu ninakueleza mchanga huo Mwenyezi Mungu ninakueleza hapa. Sisi tumewaona. Kuni shamba la Mzee Mohamed, kuni miogo pembeni, kuni mbaazi pale hapo. Saiti ile pale tumwakuta wamesimama pale. Mariam mwenyewe ndo amejirahisisha, alivaa kijola fulani hivi. Anampa mdomo kabisa, anachuma. Nikasema la haula. Hatari.
Ina maana Chris ana mpango gani na dada yangu? Kwa nini anafanya hivyo? Unajua nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi Chris na dadangu wako katika mipango ya kuoana. Sasa kama anafanya huo upumbavu, kipi ambacho kinachoendelea?
Mimi nilichokakielewa kwamba wasichana watu yoka wanao kijijini hapa mtaani hapa hawajielewi. Kwanza hawana msimamo, maji mara moja. Kwa sababu hawaeleweki. Sasa sijajua kwa sababu wanawake wachache au la. Au ndio ukiona mwanamke anadanga danga ujua ana damu ya dudu. Hawaeleweki jamani. Sasa masuala kama hayo mtu anakuja anasimama jua zinawaka hadharani kweli. Sema
Sikiliza nikwambie Omar. Ili swala niachie mimi, nitadili nalo. Hawezi kunisumbua kichwa Chris. Kwa sababu tuko katika mipango ya mwisho, tuko katika hatua za mwisho za yeye na Sandra kufunga ndoa. Kwa nini afanye upumbavu kama huu?
Familia. Ila sio kesi. Kwa sababu hili picha mwisho wa siku itafahamika, itajulikana. Twende. Miogo ile mama nani amechoma pale tukaizibua. Hujaamini? Hata ungeliona ile swala usingokaamini. Wenzetu. Mimi mwenyewe nilishangaa sikuamini.
Mariam, mimi naomba uniambie ukweli. Wewe na Chris mpoje?
Kwa nini wewe mpaka uje kuniuliza hilo swali? Kwani umetuona mimi na Chris tupoje? Unajua mimi sijakuelewa.
Mariam, mimi usinifiche kitu cha aina yoyote. Na nimekuuliza hivi mimi na kitu namaanisha. Namaanisha kwamba wewe na Chris mnapendana. Sasa mbona unacheka?
Umenifurahisha rafiki yangu. Kumbe hilo tu. Sikiza nikwambie rafiki yangu. Ni kweli mimi na Chris tunapendana. Tena ni mtu ambaye anajua, yaani sijawahi kuona mwanaume ambaye anajua kupenda kama Chris. Chris anajua kupenda sana. Ni kweli nilikuwa namsumbua, hakuwa ananipenda. Lakini alipokuja kuona thamani yangu iko wapi, upendo uko wapi, basi Chris aliamua kunikubalia. Tena mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa namsumbua ujue. Alikuwa kila siku anakuja Mariam Mariam, lakini namtolea nje, lakini kana nisije kupoteza chance. Nikasema no.
Acha nimkubalie kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa kwanza nampenda. Nikaamua kumkubalia. Yaani Chris ni mwanaume gentleman, anajua mapenzi. Yaani nampenda sana.
Inamaanisha Mariam, wewe na Chris ni wapenzi?
Eh, ndio namaanisha ndio kabisa sisi ni wapenzi. Tena wapenzi kabisa yani. We Sandra. Kiomo. Sasa nikwambia mimi napenda Chris ndio. Eh, jamani aisee. Kwa hiyo unataka kila siku mimi nikae nateseka mwenzio na kiroho kiniume tu kuona wengine wanapendwa mimi nisipendwi. Ndugu yangu utakufa bure, ndo Chris nishafika. Mwanaume mwenyewe anajilaza kabisa kwa upendo.
Chris,
Naam.
kumbuka mimi ni binadamu na hakuna binadamu ambaye kakamilika. Naomba unisamehe. Mimi najua nilikukosea, najua nilikuumiza moyo wako. Naomba unisamehe Chris. Na nilimpenda mwanaume ambaye hajawahi kunipenda kwenye maisha yangu, hajawahi kujua thamani yangu, hajawahi kujua utu wangu, na yeye ndiye alionifanya mimi hata maneno yako nikayaona hayana thamani kwangu. Chris, naomba unisamehe.
Acha nikupe pole. Pole yangu haina maana kwamba nimekataa maneno yako, hapana. Lakini pole yangu ina maana kuwa mi tayari kuna mtu nimemkabidhi moyo wangu. Na siwezi kumpokonya tena moyo wangu kwa sababu ni mwanamke ambaye alionyesha mapenzi ya dhati kwangu mimi. Alipambana na mimi kipindi ambacho mimi napambana na wewe kupata moyo wako. Alivumilia hali yoyote ambayo nilimpitisha na akasimama kuwa na mimi. Na mtu huyo sio mwingine ni rafiki yako Mariam.
No, Chris, so
Nampenda sana Mariam.
Chris, mimi naomba unisamehe. Mimi najua nimekukosea. Na hiyo mambo ambayo yote yamepita, tuyaache Chris. Kumbuka kwenye utoto wetu tulipanga mambo mengi sana. Na uliniahidi kwamba mimi utanioa. Kwa nini tena inatokea hivi vitu vya ambavyo vimeshapita? Naomba unisamehe.
Sandra, nafikiri hizi mambo tushazizungumza mimi na wewe tukamaliza. Kumbuka mwenyewe ulisema kabisa haya mambo yalikuwa ni ya utoto na tulikubaliana hivyo tukiwa ni watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni utoto tu. Sandra, mimi nilikuonyesha jinsi gani ninakupenda. Na hakuna mwanamke mwingine ambaye alinitoa mimi mjini kuja hapa kijijini kwa sababu ya kuwa tofauti na wewe. Nilikuamini wewe, nilikupa kila kitu. Lakini ukaonyesha moyo wako huko kwa mwanaume mwingine ambaye ni Kennedy.
No, Chris.
Mimi labda nikushauri kitu. Bado una muda. Kugombana haina maana kwamba ndo mwisho wa kila kitu. Mimi nafikiri ukimfuata Kennedy afu ukamuelekeza vizuri, nafikiri mtarudi, mtakuwa kama zamani. Mimi naamini kabisa mapenzi yako kwa Kennedy sio kwangu mimi. Sawa. Wapi?
Chris, naomba unisikilize. Najua nimekosea. Kwani ina maana wewe hujawahi kukosea kwenye maisha yako?
Mimi sina kinyongo na wewe. Afu tulimaliza hili jambo na tulikubaliana kwamba hakuna atakayemhukumu mwenzake kwa sababu ya hisia zake. Na tukasema tutabaki kuwa kama zamani, kama binamu tu basi.
Naomba unielewe, usinifanyie hivyo.
Sandra, of course mimi siwezi kumtoa tena Mariam kwenye maisha yangu. Na unajua kabisa nilikuja hapa kwa sababu ya kutafuta hilo jambo tu na nishalipata. Mimi muda uliobaki hapa ni kufanya maandalizi ya ndoa na Mariam, alafu nirudi mjini. Basi sina kitu kingine tena. Mimi nafikiri Sandra, mimi sitaki tena tuzungumzie. Tafadhali, kama tulivyofanya tulimalize, tulizungumzie tena, naomba leo iwe ni mwisho. Tafadhali sana, sawa? Siku njema.
Chris. Chris. Chris.
Tule tu jamani, tupoze njaa.
Hamna chai wala nini.
Mimi sina hamu ya kula.
Kwa nini kaka?
Una shida gani? Au kwa vile hakuna chai?
Hapana mama, sijisikii kula mimi. Ila mama,
Yeah.
kuna jambo ambalo nataka niliongee, niliweke wazi kabisa.
Jambo gani tena?
Kuhusu Anita mama. Huyu Anita tunayemjua sio Anita, ni Ashura.
Ashura?
Ashura? Aya, wewe umejuaje kwamba ni Ashura yeye na sio Anita?
Yeye ndo kaniambia. Na isitoshe mama, huyu binti sio mwanadamu wa kawaida.
Una maana gani unavyosema sio binadamu wa kawaida? Una maana gani?
Ni jini mama.
Hey.
Kaka, una uhakika yeye ni jini?
Ndiyo mama, ni jini. Na yeye mwenyewe ndo kaniambia kuwa yeye ni jini.
Kaka.
Kwa hiyo siku zote hizi tunacheza na jini.
Mimi nilikuwa sijui mama. Mimi nilikuwa najua tu ni mwanamke wa kawaida, ni binadamu, kumbe sio. Na isitoshe mama, yaani kuna vitu vingine alikuwa anakuja akiniambia, mimi sielewi. Yaani vitu ambavyo vinatokea kwenye familia, ananiambia bwana kwenye familia kulitokea 1 2 3. Sasa nashindwa kuelewa huyu mtu haya mambo aliyajuaje? Na isitoshe mazingira ambayo alikuwa anaishi mimi yani nilikuwa sielewi chochote mama.
Hivi kaka, katika mahusiano yako wewe na Anita, hivi alishawahi hata kukupeleka kwao?
He. Hivi mwanangu, mahusiano yenu nyinyi yalikuwa kwaje kwani? Wewe yeye kwa mleta kwetu, lakini wewe kwao hujawahi kwenda.
Na isitoshe mama, kaniambia kuwa yeye ana ujauzito wangu mimi.
He. Jini huyu.
Na tajabu kanipa cheni kwamba hii cheni ndio itanilinda.
Mama, unasikia?
Unajua sikuamini, yani sielewi chochote. Ilikuwaje kuwaje? Ilikuwaje yani mpaka mkafikia hapa tulipofikia? Leo sisi tunalindwa na cheni. Kweli mwanangu kabisa.
Sasa mimi nafanyaje? Yaani mimi sijui, yani sielewi nifanye nini, sijui nifanye nini.
Ni uivue. Mimi siko tayari kabisa kulindwa na cheni, wala familia yangu siko tayari ilindwe na cheni. Mungu peke yake anatosha.
Sawa mama, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ni jini.
Na maamuzi nitakayoyachukua, tutagawana majengo ya serikali. Yaani kama mimi nisingeenda mochwari, yeye ndo angeenda mochwari, mimi ningeenda jela.
Hivi unajua chanzo cha kuvunjika ndoa ya Sandra na Chris?
Hapana.
Mariam si unamjua?
Namjua, si rafiki yake na Sandra.
Mariam huyo huyo kamzunguka rafiki yake Sandra. Sasa hivi ana mahusiano na Chris.
Mariam
kashamzunguka rafiki yake, sasa hivi kampokonya mpenzi wake.
Jamani. Hivi yule binti anajikuta nani lakini?
Sielewi hata mimi. Sijui ana shida gani. Maana wale ni marafiki. Mariamu anapokanyaga Sandra yupo. Sandra anapokanyaga Mariamu yupo. Kwa nini amfanyie hivyo? Mimi ndo ninachojiuliza. Kwa nini amfanyie hivyo mwenzie?
Hivi yule binti anajikuta nani? Alafu unajua hiyo tabia anayo sana Mariam. Unajua hapa mtaani wanamuhala sana. Yaani yule binti ingekuwa ndo mimi labda ndo kanifanyia hivyo. Yaani atakuja ajue nini kilimnyoa kanga manyoya. Na kwa na huyu Chris amezuzuka nini na huyu Mariam?
Sielewi shughuli. Yaani hata sielewi yule dada.
Ila wanaume wana tamaa maskini ya Mungu.
Na ningekuwa Sandra mimi, chenye ningemfanya yule dada asingeamini maisha yake yote.
Mangu, umerudi lakini nakutoka.
Uko nje mama, hali ya wewa, yani nakwambia joto kuwa kweli utafikiri wanapanika wale samaki wa kule kwetu. Mbuta.
Basi ushaanza.
Au sankala. Yaani wewe. Nakaona nakaingia ndani nakasema.
Sasa mume wangu.
Jamaa.
Sasa umefika kwa habari za Chris.
Mama Kilishi. Mama Kilishi, unajua sasa unaanza kunisumbua tena hapa. Mimi nimekuja hapa nina furaha. Sasa unaenda kuniharibia tena. Mimi sikubaliani na swala la Kilishi. Haiwezekani kabisa. Kilishi yeye mwenyewe alienda akampenda Sandra mwenyewe. Sasa tena Kilishi anasema hamna kujiona na Sandra, anamtaka mrafiki wake na Sandra. Hivi wewe unafikiria tunachukulikaje hapa kwenye mtaani? Yaani wa mtu akiangalia sasa, Mama Kilishi huyu hapa anakwenda kwenye sokoni, Baba Kilishi huyu hapa anakwenda kwenye mpati kazini, wanakuonaje? Si kama wajinga ambao hatuna akili? Au wewe unaona ni sawa tu? Mtoto anakukanyaga mwenye kichwani, wewe umetulia tu.
Sasa nimekuelewa mume wangu. Hata sisi wazazi tufuatilie mazingira na mwenendo wa watoto wetu. Kumbuka Sandra alikuja mwenyewe kumwambia kwamba Chris hamtaki na kusema kwamba ni kaka yake. Sasa hapo Chris anakosa gani mume wangu?
Eti kosa la mwa Kilishi liko wapi? Kweli Kilishi hana kosa. Lakini nikwambie, hiyo chapati unayokaanga igeuze mara ya mbili kule. Angalia. Kosa la Kilishi. Yaani wewe unamwacha binamu yako, alafu unakwenda tena kwenda kujitongo nani kuchumbania tena rafiki wake. Kweli ulikuwa unachumbana na huyu binamu yako, tena unatoka unaenda kufanya tena uchumbaniaji tena kwa rafiki yake. Ndio kosa. Sasa ukiniambia haraka haraka tu unageuka unasema kwamba humtaki Sandra. Mimi nafanyaje? Hivi naweka wapi hii kipara yangu mimi na uzee wote huu? Unajua tumekuwa
Mume wangu.
Wewe uli ni kwa gede mpati hangi.
Mume wangu. Kumbuka kwamba dadako mwenye alikataa kwamba Sandra asiolewe na Chris. Na Chris akamwona rafiki yake na Sandra ambaye ni Mariamu akampenda. Na Mariamu kumbuka alikuja hapa nyumbani akasema kwamba anampenda Chris. Sasa hapo Chris anakosa gani mume wangu? Hapo kumbuka kwamba sisi tukampoteza mtoto wetu. Unajua? Tumwache mtoto afanye maamuzi sahihi. Sawa mume wangu. Naomba ikubali hilo mume wangu.
Hilo nalo ni neno. Ni neno lakini inauma. Mama Ani, inauma. Ndio maamuzi sahihi lazima yafikiriwe. Wazee waka wakurupuki. Tumekuwa sasa. Sawa.
Nimekuelewa mume wangu.
Wewe mimi nasikia ukwaju.
Acha ndo masiara yako.
Wana sisi tumekuwa sasa.
Na nakupendaga hivyo hivyo.
Mama Kilishi. Watoto wakitokeza hapa na wewe, hii ilikuwa zamani. Watoto wanataka kuoa tena unaanza kujibebisha.
Basi ushaanza unanikeraga hivyo hivyo.
Toka mama, toka, sikuhitaji, toka. Mbona unielewi mama, toka, sikutaki we jini.
Sasa si utoke kwetu vipi?
Sikuhitaji nyumbani kwangu mama. Naomba uondoke. Toka, niachie mwanangu tafadhali. Toka, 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 toka. Toka, nimekwambia toka mama, toka. Mimi sikuhitaji nyumbani kwangu, toka. Kwani wewe mbona king'ang'anizo jamani? Kote huko ulikozunguka hujaona bwana ila mtoto wa mimi.
Sikutaki mama.
Mama.
Ah, si hatukuhitaji bwana. Nenda Wewe unaona
Mama nini? Mama yako huyu. Hatukuhitaji hapa.
Wifi nisaidie.
Nikusaidie nini sasa? Cha kukusaidia mimi nitakusaidia kitu gani?
Haya, nyanyuka. Wewe ni mtu gani usielewa? Toka toka toka. Toka mama kwenu, nenda toka, mimi sikuhitaji.
Usijifanye umeumia, sisi tunajua majini hawaumiaji.
Ondoka kwetu. Kwa nini unang'ang'ania kwangu? Kwa nini ung'ang'ania kwa mwanangu hakuna wengine? Naomba unyanyuke, sitaki kurudia mara mbili mbili.
Mama yako huyu kakuzaa. Anita, toka kwetu basi. Mbona umeng'ang'ania hivyo?
Nenda, nenda. Nenda kwako.
Makubwa.
Mama.
Hivi mama, kwani hapa kuna tatizo gani?
Hivi ni kitu gani usichokifahamu wewe?
Mbona kama sielewi?
Wewe hujui kama huyu ni jini? Au unajitoa ufahamu?
Kwa mama, shida ni kuwa jini.
Nimesema hivi, simuhitaji, simtaki hapa nyumbani. Hakuna wanaume wengine wa kumuoa zaidi yako? Au wewe uone wanawake wengine wa kuoa zaidi ya huyu mwanamke? Ninachohitaji hapa aondoke, simuhitaji.
Atoke hapa, hatumuhitaji.
Kaa kimya.
Hapana kaka, mimi siwezi kukaa kimya. Aondoke nyumbani kwetu, hatumuhitaji.
Pole sana Anita. Hivi ni kipi kilichotokea nyumbani? Maana sielewi.
Unaniuliza kweli ama unaniuliza unafiki? Ina maana hujui sio? Hujaona alichokifanya mama yako pale? Hujaona ulivyonidhalilisha pale? Ina maana hujaona? Hata kama kuona uone, hata kusikia hujasikia. Kwa hiyo mtaa mzima, makelele yote, kila mtu amejua mimi ni jini. Kedi nilikuamini sana. Nikaamua kukuambia uhalisia wangu. Kwa nini uambie watu? Kwa nini umwambie mama yako? Nakuuliza wewe.
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake, ndani mna raha na maumivu yake makali ambayo tokea mapenzi